Kilichonileta hapa leo ni Kichonda kupata uwekezaji. Ardhi ya kijiji cha Kichonda ni kubwa, ni hekta karibu 20,000 na kitu huko, lakini tukitaka kumpa mtu ardhi, uwezo wa serikali ya kijiji ni hekta 50. Ikifika hapo tena lazima maamuzi yatoke juu zaidi. Ililazimika sasa serikali kuu tuingilie kati, na kawaida zinapozidi uwezo wa kijiji na zikazidi uwezo wa halmashauri, lazima sasa zirudi serikali kuu, na mtu anayekwenda kuidhinisha wa mwisho ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2020 alikuja mwenzangu hapa ambaye alikuwa waziri wa ardhi, Mheshimiwa Lukuvi, akakutana na nyie kwenye yale maamuzi. Bahati mbaya yalitanguliwa, hayakufanywa mbele ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo akaja hapa kama kuthibitisha, akawaita, na katika kusimama kule mmoja anasema ndio nilikuwepo, mwingine anasema hiyo sahihi sijaweka. Kwa hiyo ikaenda lile zoezi likapata tatizo, halikupata mwafaka, kwa sababu katika kukamilisha zile taratibu tulikuwa hatujafikia kwenye kukubalika moja kwa moja, kwa sababu kuna watu wengine walisema hawakuwa kwenye orodha. Mwekezaji wenu bado ana nia, hata pamoja na kwamba miaka imekwenda bado. Kwa hiyo tumelazimika kumleta tena, tumelazimika kumleta tena ili zile taratibu za kawaida zikamilike, ili tukaendelee sasa na mwelekeo mwingine, ili baadaye sasa kama mtakuwa mmekubaliana naye Kichonda ipate mwekezaji ambaye ni sehemu ya familia yenu. Kwa hiyo Bwana Msosa, kwa sababu muda ndio huu, hebu wakupe mic hapa ili uweze sasa kuzungumza na hadhara hii. Wakumbushe tu, sio kwamba hawajui, na wakumbushe, lakini utakachokisema ndio wapya wote watakusikia. Sana mimi sikuwa sehemu ya maandishi yako. Karibu sana kwenye jumuiya hii, karibu mbele hapo. Asanteni, tumsikilize kwa makini.
Kwa hiyo makubaliano yetu tulisema kwamba kitu cha kwanza ni maji, kwa sababu kijiji cha Kichonda, Mheshimiwa Naibu Waziri, maji hakuna. Na wanaokuja kuchimba hapa wanachimba mita 60, wanasema maji hakuna, lakini sofa ni kwamba inatakiwa kuchimbwa kisima kirefu. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana nitakapokuwa nimeshakamilisha taratibu zote, nimewezeshwa kupata hiyo title deed, maana yake ni kwamba nitaanza na visima vya maji. Lakini pia kuna sio zahanati, tulisema kwamba ni maternity ward yenye vitanda 15.
Yes.
Jamani, nakosea?
Vile vile. Vile vile.
Baada ya hapo tuweke utaratibu wa kutengeneza ghala la korosho na mazao mengine. Kwa hiyo tulikuwa tuna mambo matatu. Lakini mambo matatu haya yalikuwa ni pamoja na heka 3,000 ambazo zipo. Lakini sasa kwa sababu imeonekana nipate heka 1,000 kwanza, haya mambo mengine yote ya ahadi zangu nikasema tuache kama ilivyo. Nikifanya vizuri kwenye heka 1,000 maana yake nitaongezewa heka 2,000 zilizobaki. Kwa hiyo hii hapa 1,000 ni kama pilot project.
Ninadhani sasa mmemsikia mwekezaji wenu. Sawa jamani? Nyie ndio ambao tunatarajia mkibariki nyie, serikali haina tatizo la kuhakikisha kwamba tunaharakisha haraka sana kufikisha ndoto ya mwekezaji kwenye mikono ya wana Kichonda. Na hapa ni mahali pa uwazi. Hatutaruhusu tu mtoto wa miaka chini ya 18 kutoa hoja hii, sababu analelewa, lakini kuanzia 18 kwenda juu katika orodha hii ambayo nimeona kama watu 100 bado sio kitu kikubwa sana. Tutakachoweza kuwa tunasema hapa, nikisoma jina we unasema nini msimamo wako. Tupo pamoja jamani? Kichonda we.
Kwa hiyo ajenda yetu iko hiyo tu, wala haina utangulizi wa maneno mengi wala haina nini, ili tuepushe muda usiwe mrefu sana. Kwa hiyo sasa nikuombe Bwana Msosa utupishe kidogo. Wewe ndo mgombea mwenyewe, wapiga kura ndio hawa. Nenda pale, Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa kila hila ili aweze kutufikisha kwenye kiu ya wanakichonda, lakini kiu ya mwekezaji. Sasa unatiki wewe, ita jina, wanamtambua, alafu tunatiki. Kwa kuanzia utaanza na mtu wa 100 huyu, sawa? Ehe, chukua maiki, chukua hata hiyo, mpe hiyo. Mchamba, ehe, apewe, ehe, ndio. Ehe.
Abdalla Makoliongo.
Makoliongo, ndio, ndio, apewe. Hamsemi?
Apewe.
Apewe. Ehe.
Apewe. Apewe. Apewe.
Mimi nasema apewe.
Apewe. NS.
Apewe. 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 Kichonda oye! Hicho ndo Pinda alikuja kufanya hapa, kwa sababu kulikuwa na ubishi mwingi, simo nimo, simo nimo, mambo yote dasi hadharani. Sawa bwana?
Sawa.
Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi, mambo yote
hadharani.
Wananchi wanasema apewe. Mheshimiwa Msosa, kazi niliyotumwa na wizara nimeikamilisha kwa maoni ya wanakijiji kwa asilimia 100 kasoro pointi 1 tumefanikiwa. Wananchi wanakutaka uje ufanye shughuli za uzalishaji. Kitu kikubwa lazima nikiseme mbele yao, kukamilisha yale ambayo yako huku kwenye upande wetu. Kichonda we! Baada ya kuyasema haya, kwa kweli ili agenda la leo tulifungie hapa ili mtoe nafasi sasa kwa hatua zile zinazofuata. Mwenyekiti, tunakushukuru sana, umetupa ushirikiano wa kutosha, na naamini timu yangu ya kutoka mkoani, wilayani na wizarani, nadhani tumefarijika sana na haya. Tulichoondoa hapa ni majungu, kwa sababu hakuna atakayesemwa kwa namna nyingine yoyote kwamba sikuwepo. Sijui kama hiyo ni jina langu. Si tumeulizana hapa? Ndio. Na mimi hapa nilivyokuja leo nilikuja kikazi. Nimebeba watu wote, kamera ya ofisini kwangu na kamera za waandishi wa habari hawa. Watakwenda kusimulia Kichonda wamkaribisha mwekezaji. La sijui watakavyoweka vipande vyao wanajijua wenyewe. Ila niwaambie tu waandishi wa habari kuna taratibu nyingine bado zinaendelea ili kupata uhalali wa mwekezaji wetu ili wananchi wa kijiji hiki waweze kunufaika naye.
Naitwa Mohamed Mshamu Mapanga. Kwanza tutaweza kujaza furaha sana na shukrani za dhati kwa sababu huyu wenyewe kuja kwake alikutana na wanakijiji na tulizungumza naye kwa makini sana, na tukajaza matumaini ya mafanikio. Tunapopata mwekezaji basi na sisi tutaboreshwa ili kuwezeshwa kuweza kupata matunda ya uwekezaji wake.
Mimi naitwa Awalu Ibrahimu Ngama. Yaani kwa mtazamo wangu mimi, maendeleo mimi nataka. Kwanza kijiji chetu kina shida sana ya maji toka enzi hiyo ya nabii tuseme sio nabii tuseme nini, yaani mpaka leo shida maji. Kwa hiyo bwana huyu akija naona atatusaidia kuhusu swala la maji na vitu vingine.